Ni wenyeji katika wenyeji watatu unaounda Afrika Mashariki, na sisi Tanzania tukiwa tumepata dhamana kubwa ya kuandaa mechi ya ufunguzi ama sherehe za ufunguzi. Kwa mantiki hiyo basi, viongozi wetu wa juu wote wa mamlaka za mpira wa miguu hivi sasa wako bize kweli kweli kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanya vizuri tarehe 2 ya mwezi wa 8. Pamoja na ukubwa wa shughuli ambayo wanaiandaa, lakini TFF ikaona wasituache peke yetu Simba Sports, waje kushirikiana nasi kwenye tukio hili la kumtangaza mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba. Mheshimiwa Makamu wa Rais Athumani Nyamlani, pokea shukrani zetu kutoka Simba Sports Club na karibu sana. Lakini vile vile tuko naye mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club ndugu Adam Ngoi Alhaj, karibu sana. Kutoka bodi ya ligi vile vile tumepata ugeni mkubwa na ugeni mzito wa kaka yetu kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania ndugu Ibrahim Mwegela, karibu sana. Tunao wageni mbalimbali ambao wamekuja hapa hii leo, ikiwemo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club wakiongozwa na mjumbe mwandamizi Suleiman Haru, pamoja naye yupo na Dr. Lodrick Chiduo pamoja na Dr. Saif Muba. Kwa pamoja tuseme karibuni sana. Lakini vile vile tuko nao wadau mbalimbali ambao kwa pamoja wanaunda Simba Sports Club, na si vingine ni viongozi wa ama ni wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya kumradhi, wa Simba Sports Club wilaya zote za Dar es Salaam. Kwa pamoja wenu naombeni msalimie hapo hapo mkiwa mmekaa. Lakini tunao wadau wengine ambao tuko nao asubuhi ya leo akiongozwa na katibu mkuu wa mtandao wa Simba Executive almaarufu SEN, Simba Executive Network, akiongozwa na katibu mkuu Dr. George Ruhago. Kutoka SEN vile vile tumepata ugeni mwingine mzito wa ndugu yetu William Erio ambaye ni mjumbe wa Simba Executive Network. Baada ya utambulisho huo, nitambue vile vile uwepo wa management ya Simba Sports Club ikiongozwa na mzee Kisiwa kwa umri wake. Hapo hapo mlipo, naomba mtusalimie. Mbele yetu ama kwenye panel yetu tunao viongozi kutoka Simba Sports Club pamoja na kampuni ya Betway. Mwisho kabisa, kushoto kwangu si mwingine ni ndugu Salim Abdallah Mhene almaarufu Try Again. Yeye ni mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Pembeni yake yupo Madam CEO Bi Zubeda Hassan Sakuru. Huo ni ugeni kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile kutoka Betway tuko na Jason Shaw, yeye ni Head of Sponsorship Betway Africa. Mr. Jason, good morning.
Mmecheka hapo eh? Lakini vile vile kutoka Betway tuko naye Mr. Jimmy Masoe, yeye ni Operation Manager wa Betway Tanzania. Salama ndugu yangu eh? Ukimwangalia kama mzungu mzungu fulani, kumbe ni hela, ni Mswahili mwenzetu. Lakini vile vile wa mwisho kabisa nipende kutambua mabalozi wa Betway ambao kuanzia sasa automatic wanakuwa ni familia ya Simba Sports Club. Namuona George Ambangile, mabalozi wanakuja eh? Vizuri. Kwa hiyo usituseme vibaya, sisi ni familia hivi sasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, mimi simo mgeni sana katika shughuli ya leo, na kwa mantiki hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru kwa ajili ya kutupitisha na kutueleza kuhusiana na jambo kuu ambalo limetuleta hapa siku ya leo. Bi Zubeda, wakati ni wako.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa kipekee kabisa napenda kuwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na klabu yetu katika kuhakikisha taarifa muhimu za klabu yetu, maendeleo yake yote yanapatikana kwa wakati. Kwa kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka Baraza la Michezo la Tanzania ambao wako pamoja nasi hapa leo. Lakini vile vile napenda kutambua uwepo wa Baraza la Wadhamini, mjumbe wetu Bwana Adam Mgoi, tunashukuru sana. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, na kwa kipekee kabisa shukrani zangu kama ambavyo alitangulia kusema msemaji wetu ziende kwa Shirikisho la Soka la Tanzania TFF. Tunatambua kwamba wakati huu taifa letu linaendelea na maandalizi ya kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN, lakini mmetupa heshima ya kuweza kushirikiana nasi, tunasema asante sana. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka Bodi ya Ligi ya Tanzania, na kwa kipekee kwa sababu tukio letu la leo linaenda pia kuwa na impact katika ligi yetu ya Tanzania, basi pia niwashukuru wa Bodi ya Ligi ambayo imetufanya mpaka sasa Tanzania tumekuwa vinara barani Afrika kwa kuwa namba 4, ligi bora ya 4 barani Afrika. Na kwa kipekee kabisa I would like to take this opportunity to acknowledge the presence of our special guest, Mr. Jimmy, and his delegation, and we are delighted and thrilled to take this opportunity as an hallmark to change the narrative in football contest, particularly in Tanzania. And I would love to take this opportunity to accolade your efforts. We understand that the Tanzanian football contest has taken a stride in African context, and we have seen the competitive nature, both in local matches here in Tanzania and international arena. But particularly for Simba Sports Club, as our vision states, we are supposed to be we are geared towards being one of the leading clubs in Africa, and that alone calls for more investment opportunities, leveraging into revenue diversification, of which this partnership that we are about to launch today says or speaks volume on it. So I will take this opportunity to welcome you in Tanzania. Karibu sana. Last time we spoke, it was all about making sure that we make you conceptualize the football context of Tanzania, so that when you come in Tanzania, you can get the typical football culture and also acclimatize with it. So karibu sana. The Today partnership strategic Partnership that we are having with our official sponsors marks and hallmark in changing the football context of Tanzania. And this also gears with the government of Tanzania's vision to ensure that we all gear towards 2050 Tanzanian national vision and accomplish all this with supporting football clubs development, and speaking of which, Simba Sports Club in particular. Without saying much, I would also conceptualize the current partnership as one of the opportunities that allows the club to demonstrate our commitment and vision to being one of the leading clubs in Africa. We are incredibly excited about this collaboration and are confident that together we will mark the new beginning and venture into the African context, particularly East Africa and Tanzania, as Simba is both a contest in success in local and international matches. Ndugu wanahabari, mkataba ambao tumeuingia na our official main sponsors ni mkataba ambao unaenda kuleta mapinduzi katika sekta ya michezo hapa Tanzania, na kwa kipekee inaenda kuonesha utofauti na azma ya klabu yetu ya Simba katika kufikia malengo yake ya kuwa kilabu bora barani Afrika. Na mpaka sasa tumeweza kuweka rekodi hiyo, na ndio maana rekodi za na takwimu mbalimbali za mpira Tanzania na Afrika zinaonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imeweza kuwekeza na kuweza kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Tulianza katika uzinduzi wetu wa kukaribisha official kit suppliers, na mmeona tuliweza pia kufanya collaborative efforts kuwakaribisha wawekezaji zaidi katika brandi ya Diadora, na sasa tunapopata partnership ya kimataifa ama chapa ya kimataifa katika udhamini, sisi kama klabu tunaona ni maendeleo makubwa ambayo tumepiga. Makofi tafadhali kwa Simba Sports Club. Na kwa kipekee udhamini huu ambao miaka 20 na utakaokuwa wa miaka 3 umeonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imedhamiria kuleta mabadiliko sio tu katika suala la ushiriki wake katika michezo ya kimataifa, bali katika uwekezaji. And this portfolio not only allows us as partners to venture into collaborative fan engagement that we have and also leverage on the diversification that we have, given the fact that Simba Sports Club has a bigger fan base across Tanzania, Africa, and globally. Having said that, allow me to officially welcome you and officiate the beginning of this official event. Ahmed, umenipata? Nimemaliza, nakaribisha ili tuweze kuendelea. Tunawashukuru sana, asanteni sana.